Nisaidie mwaka huu nikatembee na moyo ambayo umetakasika. Bwana, takasa moyo wangu. Bwana, takasa moyo wangu. Kama kuna chuki ndani ya moyo wangu, Bwana uondoe. Kama kuna hasira ndani ya moyo wangu, Bwana uondoe. Kama kuna kutosamehe ndani ya moyo wangu, Bwana uondoe. Bwana, kama kuna mtu Bwana alinikosea akaniumiza moyo, Bwana unisamehe. Baba, kama kuna chochote nimeficha moyoni mwangu, Bwana leo nisaidie nikakiondoe. Baba, nipe moyo safi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba unipe moyo ulionyenyekea. Bwana, ondoa kiburi kwa maisha yangu. Oh, ambia Bwana niondolee kiburi Bwana, popote pale nimetembea kwa kiburi. Oh, ambia tu Bwana, Mungu ndiye anachunguza mioyo ya wanadamu. Wewe unaweza ona uko sawa, lakini kuna mahali uko na kiburi. Ambia Bwana niondolee kiburi. Oh Jehova, niondolee kiburi. Oh Jehova, niondolee kiburi. Mali nimetegemea uweza wangu, mali nimetegemea masomo yangu, mali nimetegemea pesa zangu Bwana. Oh Jehova, niondolee hiyo kiburi ya kujua ya kwamba nina pesa, lakini Bwana nipe unyenyekevu ya kwamba Baba nitakutazamia, ya kwamba Baba nitakuangalia, ya kwamba Baba nitaangalia uso wako, unisaidie na uniinue. Kiburi ya maisha Baba uniondoe, kiburi ya macho Baba uniondoe. Baba, kila aina ya kiburi ndani yangu ukaiondoe Bwana. Na zaidi yote Bwana, ninaomba ukanipe moyo ambayo Jehova inatafuta kupendeza Bwana. O Jehova, nisaidie Bwana. O Bwana, uniinue mfalme, katika jina la Yesu. Let's pray together. Father, in Jesus' name, I thank you for your people. You have given us your word, O God. Even since last Sunday, God, umetupa neno Baba, na ukatuambia Bwana tuchunguze mioyo yetu. Baba, tumekanyaga mwaka mpya na tumekanyaga tayari siku 11. Baba, katika hizo siku 11, Baba, tupe moyo safi, tupe moyo mpya Jehova. Tuondolee moyo yoyote ambaye inawezazuia baraka zako ndani yetu. Baba, ondoa roho yoyote inaweza kuwa kikwazo mbele yako Jehova. Ondoa roho ile ambaye Jehova inakataa kusikia neno lako. Baba, tupe moyo wa nyama, tupe moyo uliobondeka, tupe moyo ulionyenyekea. Na Bwana, tuingie kwa mwaka huu na tuone utukufu wako. Baba, tumeamini kama kanisa, tumeanza mwaka huu Jehova, wacha tukuone Bwana. Baba, hili ni kanisa tumelianza kwa imani. Baba, tumeingia Mukuru kwa Reuben Jehova, na tumekanyaga na imani. Hatuna mtu ametushika mkono, hatuna dhehebu Jehova tunaegemea, hatuna mtu wa kusimama na hili kanisa. Baba, ni wewe tunaangalia, macho yetu inakuangalia wewe tu Bwana. Kama kuna kitu kitanunuliwa kwa hii kanisa Baba, ni wewe utatwalia Jehova. Kama kuna mjengo itajengwa kwa hili kanisa Baba, ni wewe utalijenga Baba. Kama kuna jambo lolote litafanyika katika huduma hii, tumeanza Jehova tukikuangalia wewe, na hii ni kazi yako Bwana. Tenda kadiri ya vile unapenda Baba. Kama kuna mtu atajiunga na sisi, kama kuna wamama wataingia kwa hii kanisa, kama vile Baba nimeona wamama wameingia na watoto na vijana Baba, hawa ni watu wewe mwenyewe umewaleta. Hakuna mtu amewavuta na kamba, hakuna mtu amewalazimisha Bwana. Ni ishara ya kwamba Bwana unaweza leta watu kanisani. Ninakuaminia ili kanisa Baba, leta watu kwa makumi, leta watu kwa mamia Jehova. Ninaamini hii kanisa itajaa, hata itakuwa ndogo Jehova, katika jina la Yesu. Natangaza neema ya kukua haraka ikashuke juu ya hili kanisa Bwana. Hatutang'ang'ana kwa uchanga Jehova Baba, kama vile wanawake wa Misri wa Israeli walikuwa wanazaa kwa haraka Baba, natangaza kukua kwa haraka kwa hili kanisa Bwana. Leta vyombo Jehova, leta watendakazi Bwana, leta waombezi Bwana, leta walimu wa Sunday school Bwana. Bwana, leta praise and worship leaders, oh God. Leta watu ambayo watahubiri neno, leta watu watafunza neno katika jina la Yesu. Baba, ni asanti, utukuzwe na ubarikiwe. Kabla tumalize hilo ombi, kama pengine umefika kwa ibada na unahitaji yoyote, unasema mchungaji, nimekuja kwa ibada na niko na ombi nataka uniombee. Sitataka kujua details. Hii kanisa hatufuatiliangi details za watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mnielewe kama mchungaji wa hii kanisa, hatutaki details. Bwana asifiwe sana. Tunataka nini? Imani. Bwana asifiwe sana.
Unaambia Mungu, nimekuja hapa kwa hii madhabahu, nahitaji unitendee. Njoo tu hapa mbele nikuombee. Kama uko na hitaji yoyote, we unajua tu ni nini unasema, Mungu nahitaji hii, nataka unitendee. Piga tu magoti mbele za Bwana. Sio mimi natenda, ni Mungu anatenda. Usiogope, ni nyumba ya Mungu na ni madhabahu ambayo tumeleta hapa. Unapiga tu magoti na unyoshe mikono yako. Mke yangu njoo unisaidie tuombee watu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ambia tu Bwana hilo jambo. Ni yeye anatenda miujiza. Yangu tu ni kukuwekelea mikono na kukubaliana na imani yako, na ni Mungu ndiye anatenda katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa huyu dada. Tazama Bwana ameingia kwa nyumba yako, ako na kilio, ako na tamanio, ako na jambo Bwana amesema anatamani umtendee. Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, Bwana ukamtendee kadiri ya mahitaji yake.
Katika jina la Yesu.
Bwana, chochote amehitaji Jehova umtendee. Bwana, njia zake zifunguke Jehova. Bwana, chochote amenamisha, amepiga magoti mbele yako akiwa anakuaminia Jehova utende. Natangaza miujiza sasa, natangaza nguvu za Bwana sasa, natangaza nguvu za Jehova, natangaza uweza wa Jehova, natangaza nguvu za Jehova zikashuke kwa maisha yako.
Yes. Oh, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes. In the name of Jesus.
Chochote adui amefunga, ninafungua sasa katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Minyororo yote ya adui ninakata katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Chochote adui amepanga, amepanda, ninang'oa sasa katika jina la Yesu.
Yes. Oh, in the name of Jesus. You gave us power, oh God.
Natangaza kwa jina la Baba, natangaza kwa jina la Bwana, pokea miujiza yako, pokea miujiza yako, pokea miujiza yako, pokea miujiza yako, pokea miujiza yako katika jina la Yesu.
The We are using that power, Lord God, kung'oa na kupanga yaliyo kwako katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Bwana akutendee kadiri ya imani yako.
Yes.
Bwana akutendee kadiri ya imani yako.
Yes. Yes.
Itendeke sasa, itendeke sasa, itendeke sasa, itendeke sasa.
Yes. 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 The name of Jesus.
Kama vile Ana alirudi kwa madhabahu akiwa ameshika Samueli, ninatangaza nawe utarudi kwa hii madhabahu na utashuhudia, utashuhudia, utashuhudia kile Bwana ametenda, utashuhudia kwa hii madhabahu katika jina la Yesu.
Yes. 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 Oh, in the name of Jesus. Amen. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Jina la Yesu.
Bwana, kama vile Ana akasema, huyu ndiye Samueli ambaye niliomba na Bwana ametenda. Baba, ninaaminia huyu mama atarudi tena kwa hii madhabahu na ashuhudie Bwana, hili ndilo jambo ambalo niliomba na Bwana akatenda katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Hakuna jambo ngumu na wewe Bwana.
Yes, Lord.
Natangaza kila mlima iyeyuke katika jina la Yesu.
Amen. Ah, Lord.
Nanenea mlima yoyote imesimama mbele yake ikayeyuke sasa katika jina la Yesu.
Katika jina the mighty name of Oh, yes.
Natangaza Jehova ukaingilie kati hiyo hali anapitia, hiyo shida ako ndani.
Yes. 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 Yes.
Natangaza Jehova ingilia kati na ulete suluhisho.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza sasa suluhisho ipatikane.
Yes. Yes.
Natangaza sasa jibu lipatikane.
Yes. Yes.
Natangaza sasa njia ifunguke.
Yes. Yes.
Natangaza sasa miujiza itendeke in the name of Jesus.
Yes. Yes. The name of Jesus.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, natangaza pokea miujiza yako in Jesus name.
Amen. Yes. Amen.
Amen. Baba, tazama huyu dada amepiga goti mbele yako Jehova.
Yes.
Wewe ndio unajua kilio na tamanio ya moyo wake.
Yes.
Baba, unamjua tangia kuzaliwa kwake, unamjua na mahitaji na roho yake.
Yes, Lord. Oh, yes.
Baba, amenyenyekea, amevunjika kwa madhabahu haya.
Yes.
Baba, hii ni madhabahu tumeitanisha na wewe.
Yes.
Naomba Baba, hii madhabahu ikamtetee, hii madhabahu ikanene kwa niaba yake, hii madhabahu Jehova ikafungue njia katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord. Yes. Yes.
Baba, vile amenyenyekea mbele yako, naomba mkono wako wa nguvu ikaguse maisha yake.
Yes. Yes.
Chochote kile anatamani mbele yako Bwana ukampe Jehova.
Yes. Katika jina la Yesu.
Chochote analia Bwana umtualie Bwana.
Yes.
Wewe Mungu ambaye unapanguza machozi, Bwana mpanguze machozi.
Yes. Yes.
Bwana mpe sababu ya kukupenda, mpe sababu ya kushuhudia.
Yes. Yes.
Baba, kama mtumishi wako nachukua nguvu na mamlaka, nafunga kila nguvu za giza, maroho zozote za mapepo ambazo jaribu kuingiliana na huyu dada, ninafunga sasa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh yes. The name of Jesus.
Nanyang'anya shetani nguvu, namnyang'anya Mamlaka, ninaambia shetani, ondoka kwa maisha ya dada katika jina la Yesu.
Yes. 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 Katika jina la Yesu.
Natangazia kila njia ambayo imefungika mbele yake, natangaza sasa ikafunguke katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Baraka zake akazipokee Baba. Natangaza nguvu ya miujiza ikaguse maisha yake, tengeza njia pasipo na njia, jibu Bwana kilio cha maisha yake in the name of the Lord.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Na achilia nguvu za miujiza zikaguse maisha yako.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Natangaza uponyaji wa roho na wa kimwili.
Yes. Yes.
Natangaza neema na kibali ya Bwana juu yako.
Yes, Lord. Yes.
Natangaza utalia tena.
Amen.
Natangaza utahangaika tena.
Amen.
Natangaza Mungu akupanguze machozi.
Amen.
Natangaza urudi na miujiza.
Amen.
Natangaza Jehova atende katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana, nimebarikisha huyu dada.
Amen.
Ninakuaminia Jehova atarudi kwa hii huduma tena na ashuhudie yale umetenda.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu akutendee kadiri ya imani yako.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza keti kwa dakika chache. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niwacha nianze na kusema namshukuru Bwana mahali tumefika. Kwa hili kanisa tuna mwamini Kristo na tunahubiri Yesu ambaye alikufa na akafufuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri uelewe kanisa ambayo unaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii kanisa yetu tunamhubiri Yesu ambaye alizaliwa, akaishi, akakufa na akafufuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaamini nguvu ya miujiza. Bwana asifiwe. Na sio ile ya kugangaganga. Bwana asifiwe. Hakuna kitu tunauza kwa hii kanisa. Hatuuzi handkerchief, hatuuzi nini, hatuuzi manguo, hatuuzi chochote. Bwana asifiwe sana. Kile tunaamini Mungu anafanya kazi na imani. Bwana asifiwe sana. Kwa imani yako Mungu anatenda.
Yes.
Na Mungu anatenda miujiza kwa utukufu wa jina lake. Si kwa sababu mchungaji ajulikane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata yale tumeombea mama zetu, utakuja sema hey, pastor aliniombea ako na power. Hapana, pastor hana power. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Power ni nani ako nayo? Ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na miongoni mwa mambo mengi tunaamini pia kushiriki meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Meza ya Bwana ni tabia moja ama ni mtindo moja ya kanisa ambayo ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchukua meza ya Bwana ni kitu moja ya muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Kwa nini tunachukua meza ya Bwana? Nambari ya kwanza, tunachukua maana ni mfano ambaye Yesu alitupea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu alipokaribia kukufa alikuwa na chakula cha mwisho na wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakiwa wameketi, akachukua mkate, akaumega, akawapa. Kisha akachukua kikombe akawapa pia wakanywa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaendeleza tabia na mtindo ambaye Kristo alitupea.
Amen.
Jambo la pili, tunachukua meza ya Bwana kwa sababu ya kukumbuka kazi ambaye Yesu alifanya msalabani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale msalabani tunaona Yesu anapigwa, mwili wake unajeruhiwa, unawekwa majeraha, anaumizwa, anateseka, anawekwa mwiba kwa kichwa. Hayo yote yalifanyika kwa mwili wa Yesu kukiwa na lengo na sababu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alivalishwa kofia ya taji ili wewe na mimi tuvae taji ya uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alichomwa migongo, aliumizwa, akawekwa alama kila mahali ili kwa mapigo yake wewe na mimi tupate nini? Uponyaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapochukua mkate ambayo inawakilisha mwili wa Kristo, tunakumbuka hiyo kazi Kristo alifanya katika msalaba.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wacha tu niongelee mkate kidogo, ni kumaanisha leo mimi kuna wakati nina ushuhuda, nilikuwa na shida ya mwili wangu, chakula ya vile njia ya choo ilikuwa imenitatiza sana. Nilikuwa nakuwa na tatizo sana sana sana. Inafika mahali hata kukaa inanisumbua. Ilikuwa imenisumbua sana njia yangu ya choo. Siku moja nikafika mahali nikapata wanakutumia meza ya Bwana. Nikachukua hiyo meza ya Bwana, nikaambia Baba, hii ambaye ninachukua ni mwili wako. Ninaomba Baba, kama vile ulipigwa na nipate uponyaji, Mungu ninapona kupitia kwa hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, praise the Lord.
Amen.
Sikuwekelewa mikono, nilikula hiyo mkate ambayo ni mwili wa Kristo, nikisema Baba, kama kanakumbuka kile ulifanya uniponye.
Na nakwambia tokea pale nimepona, sijaipata hiyo tabu tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa mapigo ya Yesu umepona. Unapochukua hii mkate, chukua na imani useme Bwana, hakuna ugonjwa itakaa kwa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kichwa kuuma, hakuna mgongo kuuma, hakuna maneno ya tumbo kuendesha yote. Jehova, kwa mapigo yako nimepona in the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tunapochukua pia damu ama hiyo wine, wine inawakilisha damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hii damu ya Yesu ilitutakasa ikatutoa kwa dhambi. Damu ya Yesu inaweza tuosha na chochote ambacho tunaweza kuwa tunapitia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaenda kuchukua hii damu ya Yesu. Nitaomba mke wangu aje karibu anisaidie tu kushika na zote tusimame. Bwana asifiwe sana. Ni nani ambaye anaweza tumia meza ya Bwana? Yule anaweza tumama tu kwa miguu yako. Yule anayeweza tumia meza ya Bwana ni yule ambaye amemjua Kristo kama Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa si habari ya dhehebu na kanisa. Kama imeharibika, we can just get another one. Good. Tunaweza pata zingine. Asante sana. Na pia Mungu akikusaidia, unaweza tusaidia katika kuandaa hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni huduma na ni kazi Mungu ametupea. Mungu atatusaidia. Kwa hivyo tunapochukua, usiangalie sana mkate. Usiangalie hiyo ni angalia kazi ya msalaba ambaye Yesu alifanya. Bwana asifiwe sana. Amen. Acha tu tuongeze. Amen. Tunahitaji, tunajipanga polepole tu. Thank you. So tutachukua. Asante. Tunapochukua, asante sana mke wangu. Tusimame kwa miguu yetu sote. Ni wakati wa muhimu sana ambaye pia ningependa nikupe muda kabla tujachukua. Kama pengine kuna kitu moyoni mwako ambao unafikiria inaweza kukuzuia usichukue meza ya Bwana, unaweza enda mbele za Bwana, ambia tu Bwana, nitakase na unioshe. Ninapochukua kikombe na kuchukua mkate huu Jehova, ili nipate nikiwa safi. Enda tu mbele za Bwana, tubu makosa, tubu dhambi ambao unajua na yenye hata hujui Bwana.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa, magonjwa tunapona kwa damu ya Yesu, baraka twapokea kwa damu ya Yesu, mikosi yaondoka kwa damu ya Yesu.
Oh, tunapoimba hiyo wimbo, lilia moyo wako. Bwana nisamehe. Baba, maneno niliyonena, niliyowaza, niliyoshiriki, Bwana unitakase. Bwana, mawazo yote ambayo imepita kwa fikira zangu, dhambi ambayo najua na hata ile ambayo sijui, nataka kusikia ukiomba Bwana akusamehe. Yeye ni mwaminifu kusamehe wale wanatubu. Tubu tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana nitakase katika jina la Yesu. Bwana, naomba napochukua mkate huu Jehova, uniponye magonjwa yangu Jehova. Damu ya Yesu Kristo Bwana ikatoe chochote ambacho sio ya mapenzi yako ndani yangu katika jina la Yesu. Bwana, natangaza hii damu ya Yesu initakase na inioshe Bwana, inene juu ya nyumba yangu. Damu inene juu ya kazi yangu, damu inene juu ya watoto wangu, damu inene juu ya jamii yangu Jehova, katika jina la Yesu.
Usifiwe Mwokozi. Laana za ukoo zinaondoka kupitia hii damu, mikosi yaondoka kwa damu ya Yesu.
Laana ziondoke Bwana kupitia kwa damu ya Yesu. Bwana, napochukua hii damu siku ya leo, laana zozote zimekalia maisha yangu Bwana, niondolee laana katika jina la Yesu. Bwana, nivunjie vifungo vyote zimefunga maisha yangu.
Laana zote za ukoo zinaondoka kwa damu.
Ambia tu Bwana, nivunjie vifungo vyote vimefunga maisha yangu. Ninapochukua hii meza Bwana, ninapochukua mkate na damu leo, natangaza vifungo vyote vimevunjika, vifungo vya kutoka kwa wazazi, vifungo vya kutoka kule nimeolewa na kule nimeoa na watu wanashiriki na wao, vifungo vya kazini Jehova ninavunja, damu ya Kristo ikavunje katika jina la Yesu.
Asifiwe Mwokozi. Magonjwa inapona kwa damu ya Yesu. Baraka tunapata kwa damu ya Yesu, na uchawi inayeyuka kwa damu ya Yesu.
Bwana, damu, laana yoyote, maneno yoyote naongea kinyume changu, damu ya Yesu ikanyamazishe sauti zozote zinaongea kinyume na maisha yangu na watoto wangu na jamii yangu na mke wangu na kazi zangu katika jina la Yesu.
Asifiwe Mwokozi. O, uchawi inayeyuka kwa damu ya Yesu.
My God, we thank you, Jehovah God. We give you praise, oh God. We give you glory.
Laana yaondoka kwa damu ya Yesu. Magonjwa tunapona kwa damu ya Yesu. Asifiwe Mwokozi. Imba damu, damu ya Yesu, damu ya
Yesu, damu
Inayeyuka kwa damu ya Yesu, magonjwa inapona kwa damu ya Yesu, laana inaondoka kwa damu ya Yesu. Asifiwe Moko. Imba damu, damu ya Yesu, damu ya
Tuimbe wote pamoja. Tazama tu hiyo damu ya Yesu iko na nguvu kiasi gani. Angalia hiyo damu, sio damu ya kondoo, sio damu ya Abeli. Hii ni damu ya Yesu inatakasa.
Yesu, damu ya Yesu, asifiwe Moko.
Damu ya Yesu inaosha dhambi zote. Damu ya Yesu inavunja laana za ukoo, laana za familia zinavunjika katika jina la Yesu.
Imba damu, damu ya
Hiyo damu inalinda jamii yako. Oh, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ilinde watoto wako mwaka huu.
Yesu, damu ya
Oh, damu ya Yesu ilinde jamii yako mwaka huu. Damu ya Yesu inene mema kwa maisha yako.
Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Amen. Tukiwa pale, Biblia inasema wakiwa wanakula pamoja, Yesu akatoa mkate, akaumega, akasema, chukueni mle, huu ni mwili wangu ambao ulivunjwa kwa sababu ya ukombozi wenyu. Na baada ya pale akatoa shukurani, na tushukuru pamoja. Baba, ni asanti kwa sababu ya mkate huu ambao nimeubeba. Baba, tunapoumega tunatazama ni mwili wako ambao ulijeruhiwa pale msalabani kwa ajili ya uponyaji wetu. Tunapochukua hii mkate, tunatangaza Bwana, kila nguvu za magonjwa zimevunjika katika jina la Yesu. Amen. Kila mmoja naweza kuja tu hapa mbele uchukue mkate. Chukua tu. Chukua kila mmoja moja, tunangojeana. Na tunachukua moja moja. Chukua tu moja, tungoje wengine. Na unapoichukua ujue unachukua mwili wa Kristo na uendelee kukaa katika maombi. Angalia hiyo tu umebeba hapo. Hiyo imetosha kutoa kansa kwa mwili wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ambayo umeshika kwa mkono sio kitu ya kawaida. Ni jambo ambayo inaweza leta baraka kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema vivyo vivyo, akishamaliza alichukua kikombe na akashukuru. Bwana, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya kikombe hiki ambayo inaashiria damu ya Yesu. Baba, tunapoenda kukichukua tunaipokea na shukurani. Baba, tunaomba hiyo damu ya Yesu ikavunje damu yoyote ambayo inatembea kwa miili yetu, magonjwa inatembea kwa system yetu, hata magonjwa imejificha kwa viungo vyetu. Jehova, kupitia kwa hii damu tunaomba hii damu ya Yesu ikaondoe katika jina la Yesu. Baba, hii damu itutakase Bwana, itakase miili yetu, itakase mioyo yetu, itakase Bwana maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana, hii damu iondoe dhambi yoyote, nguvu za damu za dhambi ambazo zimetufunga, nira yoyote ya dhambi imefunga maisha yetu, kupitia kwa hii kikombe Baba, tunatangaza hizo nira za dhambi, addiction yoyote ambayo inaweza kuwa imetufunga, tamaa yoyote ya dhambi na ya mwili Baba, kupitia kwa damu yako hizo nira zivunjike katika jina la Yesu. Bwana, damu yako inalinda. Bwana, hii damu tunapochukua ikalinde maisha yetu, ikalinde watoto wetu, ikalinde waume wetu, ikalinde wake wetu, ikalinde biashara zetu, ikatulinde kila usiku katika juma hili na mwaka huu. Jehova, tunatangaza tumelindwa na damu ya Yesu in Jesus name. Amen. Kila moja chukua, tunangojeana. Tunapochukua hatuchukui kwa haraka, tunachukua polepole na tunachukua pia tukitafakari. Tunatafakari tu nguvu ya damu ya Yesu kwa maisha yetu. Sasa kwa pamoja nitaomba, tutaanza na kuchukua mkate polepole, kila mmoja amega mkate.
Imege tukitafakari, imege ukiwa kwa maombi, ambia Bwana, hii mkate, kama kuna ugonjwa yoyote inavunjika leo katika jina la Yesu. Vivyo vivyo sasa tushiriki sote damu ya Yesu na kunywa. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Sema asanti Bwana kwa sababu ya damu yako. Asante kwa sababu ya mwili wako. Baba, ninatamani ya kwamba nikashuhudie nguvu ya kuchukua meza ya Bwana kwa maisha yangu Jehova. Natangaza laana zivunjike. Ninatembea kwa upya wa maisha. Baba, natembea kwa baraka zako, natembea kwa kibali chako. Bwana, roho zote na nguvu zote zimenifunga leo zimevunjika, na ninashukuru umeniweka huru in Jesus name. Amen. Amen. Thank you my wife. Mungu akubariki for that service. Tunaweza rudisha hapo. Asante. Unaweza keti. Naamini ya kwamba umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Are you blessed? Hey, umebarikiwa. Umebarikiwa na ibada? Ibada yetu tunaenda kumaliza, lakini kabla hatujamaliza tunataka tutoe sadaka. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Mungu amekupea. Na hii kanisa letu niruhusu juu tunaanza, hatutoangi kwa lazima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatoa kwa hiari. Bwana asifiwe. Na kama una usisikie stress. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I praise the Lord.
Amen.
Mungu ndiye anapeananga nini? Mbegu ya kupanda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu ameweka kitu kwa mkono yako na unasema mimi Mungu umenibariki, nataka kubariki kazi yako, hiyo ndo tunaita sadaka. Bwana asifiwe sana. Pia tunaamini kutoa fungu la kumi. Mungu akikubariki na mapato yako, usikose kuleta fungu la kumi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nitafunza polepole, lakini uelewe tu fungu la kumi ni kama umepata 100, shilingi 10 ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Let us be faithful. Hiyo ni njia moja ya kulinda baraka zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tu nigusie pale, pengine unaweza kushindwa, mchungaji, mbona unasema hivyo? Ya kwamba rafiki zangu, hii ukitaka kulinda kazi yako, kuwa mwaminifu kulipa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama una fungu la kumi pia utaleta, kama uko na sadaka pengine tu utaleta, na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Naamini Mungu tutapata mahala pa kutoa sadaka. Kwa leo utaleta tu hapa, utaweka tu hapa kwa hii tembo yetu. Kama uko na sadaka yako utaweka tu hapo juu. Kama una usiwe na shida. Kama ukubeba usisikie kuogopa. Yangu nitatoa na simu natumika pale. Bwana asifiwe sana. Yes, kile ulitoa tu, kile Mungu alikuweka moyoni mwako, hicho ndio utatoa. Na Biblia inasema tunatoa kadiri ya vile Mungu amefanya nini? Ametubariki. Bwana asifiwe sana. Kama umebarikiwa na 10,000, toa 1,000 mzima, weka hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, usalimie mwenzako, mwambie ninakuombea. You will be a good giver. Msalimie mwenzako, mwambie katika jina la Yesu. Mwambie ninakuombea, weka hapo. Na hata mtoto mdogo, huyu mtoto kutoka Usaki kutoa sadaka, na mniruhusu nimuombee. Baba, katika jina la Yesu naombea huyu mtoto. Tangia nianze hili kanisa Bwana, amekuwa mwaminifu, anatoa sadaka kila Jumapili. Bwana, mzazi anamtuma, na hata yeye Bwana anakuwa mwaminifu kuleta hii sadaka. Ninabarikisha huyu mtoto, moyo wa kutoa ikamshike, na zaidi ya yote Bwana, huyu mtoto avune baraka, avune baraka maishani, aone baraka zako in the name of Jesus. Amen. God bless you. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ulikuwa unaongelesha mwenzako, mwambie, msalimie, mwambie katika jina la Yesu wewe ni tajiri. Mwambie kwa jina la Yesu wewe ni milionea. Mwambie tu kwa imani. Unajua unaweza sema ni mchezo, mwambie kwa jina la Yesu wewe ni milionea. Nimekutabiria siku moja chini ya jua. Mwambie siku moja chini ya jua utahesabu milioni 1 yako katika jina la Yesu. Na umwambie ukibarikiwa ukumbuke kutolea Mungu, ukumbuke kuleta fungu la kumi, na ukumbuke kutumikia Bwana. In Jesus name. Amen. Si niseme Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada, mpaka next Sunday. Sisi tutasalimiana tu wote, alafu tuone namna gani. Bwana asifiwe sana. Kama kuna neno imebakia. Asanteni sana. Asante.
Tumefika mwisho.
Ah, hakuna ngori, hakuna hata ngori. Ukija umzae, mimi ndio na.